Mimi sijakurupuka kufanya hichi kitu na sijaamua kukifanya tu kwa sababu ni trend au nataka hela. Hapana, ni kitu ambacho mimi tayari nimeshangaika sana na ngozi na watu wataona before how I was, yani huu uso wote ulikuwa umejaa chunusi. So naelewa ni kwa jinsi gani watu wanataabika sana. So mimi nimefanya hivi kwa kupenda kuleta solution, not because of money. Hela ni kwa asilimia chache sana, lakini nimekuwa nikiota nataka solution because najua ni kwa jinsi gani ngozi inaweza ikamnyima confidence binti wa kike.
Sawa, kuna wimbi moja kubwa unafanya product ambazo zinajihusisha na ngozi. Sasa hivi mtandaoni kuna trending kama walivyosema wenzangu ya biashara hii, na imeonekana kama baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapata product hizi direct kama wanataka kuwaharibia wakongwe ambao wa Kariakoo au na maeneo mengine tofauti, yaani kwa kuja na bei zao kwa sababu ya kurahisisha na strategy zao za marketing. Hivyo wewe kwako vipi? Uko kwenye namna ipi ya kupush biashara yako pasipo kuingilia biashara zingine wakaona kama unawaharibia, kwa sababu labda kuna mtu naye alikuwa anafanya product kama ya kwako yenye jina lake, lakini either wewe unauza cheap kuliko yeye, kitu ambacho anaweza kaamini unaharibu biashara yake kama ambavyo ndio iko mtandaoni.
Kwanza kabisa siko hapa kwa ajili ya kumharibia mtu. As I said, mimi natafuta solution kwa tatizo ambalo lina wafesi watu wengi. Umeona, na niseme tu kwamba product zangu ni za kitofauti sana. Naweza nikasema kwa kauli moja, hazijawahi kuwa kwenye market. Yes, hao wote ambao unaojaribu kuzungumza kwamba wanaweza wakadhani hivi hapana, niko tofauti kabisa, wala hazitamuingilia mtu mwingine yoyote.
Kajala, umetumia hizi products ndio eh? Tunakuona unang'aa, umependeza, mashallah mama.
Naomba niache.
Labda unaweza kumhakikishia vipi kwamba mtu labda pengine hizi ni product ambazo pia hazibadilishi rangi, mtu anaweza akatumia na akaendelea kumaintain ngozi yake, isiwe labda mtu anaweza kusema labda zile products ambazo pia Kajala anaonekana kama amejichubua fulani.
Hapana, hazichubui, hazichubui kabisa. Yaani zinatibu tatizo. Kama ulikuwa una chunusi, zitakutibu chunusi zako. That's it.
Wewe zimekutibu nini?
Zinanianza kunitibu mimi uso wangu always watu wanaonijua, uso wangu mimi unakuwa una chunusi.
Okay.
Tena napata, unaona ukiona na madoa, napata chunusi kama majipu kabisa. Kwa hiyo zinanisaidia kukausha. Kwa hiyo siku zinavyoendelea nadhani nitapona kabisa, nitakuwa kama glass skin, kama Zanana.
Kwa mtu mwingine labda akicomment kwenye mitandao akasema Kajala naona ameanza kuwa mweupe, anajichubua.
Wewe mama, unaona nimekuwa mweupe?
No, yani mimi yani kwa mtu ambaye anaweza kahisi kitu kama hicho.
Hapana, mimi sijawa mweupe.
Ameglow.
Mimi mwenyewe nakuona huko vile vile.
Sawa, kwenye hiyo hiyo point ya kuwa mweupe ama kupendeza, tumeona kuna baadhi ya waigizaji na watu wenye majina wanafanya product zao kama ambavyo Zanana anafanya.
Yeah. Yeah.
Kajala hakuona kwenye engo ya kusema afanye, ama umewaachia wenzako wafanye kama alivyofanya Zanana, na ukaona acha utumie za wenzako tu, huna haja ya kufanya za kwako.
Yes, kabisa, kwa sababu sasa kila mtu akifanya afu tunafanyaje? Mimi natakiwa niende kwa Opa nikanunue turmeric, natakiwa niende kwa auntie nikanunue mafuta. You understand? Kwa hiyo yani tunabidi tusapotiane. Auntie atakuja dukani kwetu pale Shop with Paula atanunua nguo, Jackie atakuwa nyumbani kwake anataka kutoka, atatuma boda aje achukue nguo. Kwa hiyo tunasapotiana kwa design hiyo. Mimi niko kwenye huku, wao watabaki, you understand hivyo. Kwa mimi nimeleta mikanda kidogo ya kupunguza tumbo, watu watakuja wanunue nao wapunguze matumbo kama mimi ninavyohangaika gym. Kwa hiyo siwezi na mimi kwa sababu Jackie anauza turmeric na mimi nikalete turmeric. Sasa itakuwa ni fujo.
So wewe kwa upande wako biashara yako ni nguo, ndo kitu ambacho unaona una fit.
Yeah.
Umeanza biashara ya mikanda ya tumbo, itawachanganya wengi kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka kujifungua.